Naona umetoa andiko lako la kuhama chama. Umeamua kutimka ACT Wazalendo na kuelekea Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu wengine tukawa tunafikiri pengine umri wako na hali ulionayo ungeweza kujiweka kando kwenye masuala ya kisiasa, na pengine tungetarajia lionekane hivyo, lakini umeamua mwenyewe kuendelea na siasa na umekimbilia Chadema. Kwa nini umefanya uamuzi huo hasa kwa wakati huu na kwa hali hii ulionayo?
Ni kweli kabisa mheshimiwa mwandishi, mimi ni mwanasiasa na ndugu yangu asikudanganye mtu. Siasa ni maisha, inamhusu mtoto mimba mpaka mzee, siasa imwache. Mtu yoyote akisema mimi naacha siasa kwa sababu ya uzee, ajui nini maana ya siasa. Siasa inaachwa baada ya kufa. Ndio mwisho wa siasa kwako wewe. Unaposema siasa uzee na siasa tunaamini ni maisha, wakati mimi sijafa, siwezi kuacha siasa na siwezi kutoka katika mkondo wa siasa.
Wa siasa.
Nitabadili tu kwamba nitoke wapi niende wapi na nifanye nini.
Kwamba Bwege haachi siasa, atafia kwenye siasa.
Sio nitafia, nikifa ndio siasa tena imekwisha.
Kwamba siasa huwezi kuiacha kabisa.
Siasa ni maisha. Sasa kama ninapumua maisha hayo, kwa siasa nimeiacha.
Sawa sawa.
Mpaka unapumua unakwenda hospitali. Ukienda hospitali pale ni wanasiasa ndio wanatengeneza ile hospitali. Sasa wewe siasa lazima ifanye kazi kwako wewe kukutibu. Siasa haiachiki.
Sawa sawa.
Ukiacha siasa una matatizo.
Sawa sawa.
Na mtu yeyote anayedharau anayeacha siasa haelewi tu, ukiwa kuelimishwa ataelewa, atakuwa mwanasiasa. Kama si wa kusema, kama si wa kuunga mkono, lakini wa kukosoa atakosoa. Na hivyo sio hivyo mtu asiyekuwa mwanasiasa.
Sawa sawa.
Ukisifia viongozi, wewe ni mwanasiasa, sababu wao ni viongozi au ni wanasiasa. Ukiwakosoa viongozi, wewe ni mwanasiasa, kwa sababu wao unawakosoa wao ni wanasiasa. Kwa hiyo siasa hauiachi, haiwachi.
Ni maisha.
Ukisema leo mshahara wangu umechelewa, ukisema leo mshahara wangu mdogo, ukisema leo hospitali huduma sio nzuri, huduma ziko juu, siasa. Sasa inakuwa chaje? Ukisema leo bwana leo tunatibiwa vizuri kabisa, siasa. Sasa siasa unaiachaje ndugu yangu siasa?